Wakamvuta ili aingie ndani zaidi ya ndani ya ugomvi zaidi wa wapi taifa la huko nani huko Ukraine. Akavutwa, akavutwa, akavutwa. Sasa Zelensky akavamia Kursk. Vladimir Putin akapunguza nguvu yake Syria, akahamia Kursk. Irani naye mwenyewe pia hizi piga piga za hapa na pale, mara wanashambuliana na mara Hezbollah ndio kabisa. Yaani hakuna kitu ambacho kimekatisha tamaa kama Hezbollah. Yaani unaye Myahudi akawafagia, akawafagia, akawafagia. Ikabidi apige, akawa anaipiga kwa sababu anaipiga Syria sana kwa sababu silaha nyingi za Iran zinapitia Syria kuelekea Lebanoni. Umeona? Nadhani Putin naye mwenyewe pia akaona hapa hali ni mbaya, nguvu imekuwa kubwa zaidi. Akaondoa majeshi yake kuelekea kusini mwa Syria. Marekani amesema hivi haondoki Syria. Israeli ameingia Syria. Makundi mbalimbali yapo Syria. Kwa huenda Mwakilembe vita vikaendelea. Ila kifupi sana kwamba hili ni anguko kubwa na ni pigo kubwa sana kwa Urusi katika siasa zake za Mashariki ya Kati, na ni pigo kubwa sana kwa Irani katika ukuaji wake, ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo na next stop hapa sasa, hapa anatafutwa sasa, anatafutwa Hezbollah. Hezbollah hawezi, yani mpaka hapa Mwakilembe, mpaka hapa Hezbollah isahau. Isahau, na Hamas pia wasahau, na pia vile tegemea vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Syria. Makundi haya yasipokuwa makini, tegemea vita vya wenyewe kwa wenyewe. Imeshaingia serikali mpya ndani ya Syria na bendera mpya imeshaandaliwa, na taifa la kwanza kupeperusha bendera ya waasi wa hayati Al-Tairiri, taifa la kwanza ni Uturuki. Mturuki yeye mwenyewe ameshabadilisha paka bendera. Mturuki huyo. Kwa hiyo mwalimu, tukio kubwa ambalo limeshangaza wengi ndo hilo hapo kwamba ndani ya siku 7 mimi niliongea nikiwa kijijini, niliongea na zile audio ambazo nilikutumia zile, nilizungumza kwamba muda wa Asadi umeisha. Kabla hata hana dalili yoyote ile, nikamwambia jamani, naona mimi muda wa Asadi umefaje? Umeisha, hataweza kubaki madarakani. Nikasema muda wake umeisha, na mimi nilikuwa nakadiria pengine mwaka 2020 na ngapi na 25. Lakini siku kufuata kujua nguvu ni kubwa, Asadi ameondoka madarakani. Wamemuondoa kweli. Kwa hiyo Mwakilembe kwa Urusi kidogo ni changamoto, lakini utakumbuka mwaka 2014 rais aliyekuwa anaungwa mkono na Marekani nchini Yemen naye aliondolewa akakimbilia huko alikokimbilia yeye. Tuliamini ya kwamba huenda labda pengine angerudi kupigana na pale Yemen, ikawa ndo moja kwa moja mpaka sasa tunavyozungumza miaka imepita karibia 10. Afghanistan, utakumbuka Afghanistan Marekani alizidiwa nguvu, rais akakimbia wa Afghanistan, tukajua labda watarudi na majeshi akakimbilia sehemu tofauti tofauti, mpaka sasa hivi Wataliban bado wako madarakani. Sasa hivi Ali Asadi inasemekana amekimbia nchi, wengine wanasema amekufa, wengine amekimbilia katika mataifa ya ulimwengu wa falme za Kiarabu. Majeshi watiifu wamekimbilia Iraq na maeneo mengine, ukiamini kwamba huenda akaja akarudi au vita vikaendelea, lakini wanaoenda huwa hawarudigi tena. Na mpaka hapa sasa ni haya makundi yaungane wawe kitu kimoja. Na Israeli katika milima ya Golani ameshapeleka majeshi kule na vifaru, ameshachukua eneo la kilomita si ngapi za mraba huko milima ya Golani kule ameshaichukua. Manake ni na ameweka kambi pale na amewaonya waasi wasije wakathubutu kusogelea katika maeneo yale, amewaonya. Na kumbuka
Waasi hawa waasi waliompindua Asadi sasa.
Wako waasi wengi. Wako waasi wengi, wako Syrian Army Forces, wako hawa kundi la Hayati hawa muunganyiko wa Hayati na ISIS na Al-Qaeda, wako Wakurdi, wako waasi fulani hivi ambao wao ilivyoanguka Syria wakawa wanawahi katika ile milima ya Golani, kuna wanawahi katika yale maeneo ambayo ile ni buffer zone kati ya Israeli na Syria, ni buffer zone. Wako wakawa wanawahi kule, Myahudi akachukua maeneo yale, na Myahudi amepongeza kuanguka kwa utawala wa Ali Asadi. Uturuki hivyo hivyo, Marekani hivyo hivyo.
Wamesema wao wanafuatilia kwa ukaribu na hawaondoki ndani ya Damascus, wataendelea kwa pale. Na Mrusi yupo pale, hajaondoka bado, yuko pale pale ndani ya Damascus bado. Kwa hiyo wasipokuwa makini, Mwakilembe, Syria inaenda kuwa kama Libya. Vita kwa wenyewe kwa wenyewe vitawamaliza wasipokuwa makini. Lakini tusitegemee sana, maana sio mazuri sana, lakini sasa tutafanyaje? Waarabu wanageukana, Waarabu wanasalitiana, Waarabu hawaaminiani, mara ushia, mara usuni, Mwakilembe, yaani mambo ni mengi. Kwa hiyo Mwakilembe, hali ndio jinsi ilivyo hivyo. Labda kama kuna swali lingine bwana.
Hapana, hapo panatosha. Naanza nikienda zaidi nitaanza kusahau. Nitakupigia tena kukuuliza. Lakini nimepata point hapo mbalimbali, ndio maana nilikuwa makini kwenye kuuliza maswali.
Urusi ndugu yako ame unajua lengo la magharibi kwa kumalizia, lengo lao kubwa na aliyekuwa anayetafuta pale Mashariki ya Kati ni Urusi. Urusi anayetafuta anatakiwa aondoke pale Syria. Na sio tu Urusi, na Irani. Na hii Mwakilembe nakwambia waziwazi, la mgambo limelia kwa ndugu zako Afrika Magharibi. Na juzi nimesikia Ibrahim Traore amevunja kabisa serikali yake, kavunja kabisa.
Amevunja ule nini baraza la mawaziri.
Kavunja kabisa. Lakini mimi nakwambia kwamba mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye amekuwa akishirikiana na Urusi hawezi kumwacha. Hiyo imepigwa, hiyo ngoma ambayo imepigwa hapo Syria itakuja kupigwa Afrika siku sio nyingi. Hiyo ngoma ambayo imepigwa hapo Syria Mwakilembe itakuja kupigwa Afrika siku sio nyingi. Na nikushangaza kitu kimoja sasa. Aliyewasaidia na kuongezea kitu, aliyewasaidia hawa hayati hawa haitairili hawa, aliyewasaidia kwa asilimia kubwa ni Ukraine.
Okay.
Na ndio shangazi, yani madrones yale manini, Ukraine alikuwa bega kwa bega. Bega kwa bega na hao waasi. Na Uturuki bega kwa bega. Mpaka wamefanikiwa kumuondoa Al-Assad na pia wamefanikiwa kuitoa Urusi katika ramani. Kuna kambi ya Urusi pale ipo bado, kuna kambi pale ya Marekani ipo, kambi za Irani zipo. Bado watu hawajaondoka bado. Bado watu hawajaondoka bado. Na Myahudi jana akapiga sana.
Wapi huko sasa?
Syria. Amepiga sana. Sasa wanawaza watu. Na Benjamin ameenda mpaka mpakani katika milima ya Golani kule. Ameenda mpaka kule ambako wamechukua tayari ardhi kule.
Niliona.
Ameenda mpaka mpakani kule, amekaa, ameangalia angalia pale, wamepiga piga picha pale. Lakini sasa baadaye kidogo yani ipigwe ile.
Sasa kwa nini anaendelea kupiga Syria tena wakati tayari utawala wa Assad ushaangushwa?
Lengo si nataka imalize kabisa, kwani anamwamini mtu? Yaani bado Myahudi ni yule yule, sababu kumbuka bado yapo makundi ambayo yani Myahudi bado anaamini ya kwamba bado hajamalizana na hali ya Assad. Yani bado hajamalizana na Syria bado.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka bado wako maadui wa Ali Assad wa Syria, wa Israel bado wako ndani ya taifa la Syria, bado wako. Kambi za Irani ziko bado ndani ya Syria. Bado wako makundi mbalimbali ambayo alikuwa anamuunga mkono Ali Assad, bado yako ndani ya Syria. Bado Urusi hajaondoka Syria. Adui ni adui sasa hivi Urusi wa Israeli pale pale Syria. Na ni adui pia wa Marekani. Sasa hata watu pia wanashangaa kwenye group kwamba inawezekana vipi sasa, kwa nini huyu jamaa, kwa nini hata Fahad alikuwa anashangaa, kwa nini Ali Assad na ni Israel anaendelea kuipiga Syria, kwa nini? Kuipiga Syria, hawajui kwamba tayari bado maadui wa Israel bado wako ndani ya Israel, wako ndani ya Syria.
Ndio Syria.
Urusi ni mkubwa sasa hivi wa Israeli. Adui mkubwa sana pale Syria. Na Israel hawezi kuruhusu Urusi endelee kuwepo pale, hawezi kuruhusu. Ndio maana wiki za mwanzo kabisa kabla ya Wakurdi yale makundi yanayoungwa mkono na Uturuki hajavamia pale, watu walishangaa sana. Israel alipiga maghala ya silaha ya Urusi, aliyapiga na kuyachoma kabisa yote. Umeona? Bado Irani hajaondoka, yuko pale. Irani ni adui mkubwa pia wa nani?
Adui mkubwa wa Israeli.
Israeli.
Maana Israeli ataenda kushambulia tu mpaka hakikishe Israeli ameondoka, nani Iran ameondoka, mpaka hakikishe Urusi ameondoka, makundi mbalimbali yameondoka ambayo ni mahasimu wakubwa wa Israeli. Umeona amepiga ile majengo. Unajua sasa hivi nchi siko nyeupe. Sasa hivi nchi ni nyeupe kabisa. Kwa jamaa amenyoosha sana. Ah, jana amepiga ise. Yaani amepiga, ukiangalia mavideo amepiga vibaya mno. Yaani tena amepiga ile majengo ya kiutawala yale makubwa makubwa. Kapiga. Sasa nani anashangaa, nani ndugu yangu anashangaa Fadi anasema kwamba Israel ana roho mbaya, kwa nini anaipiga nchi ambayo ni nyeupe? Ajui kwamba bado Myahudi hajamaliza. Kwani mbona Hezbollah anaitembezea kichapo mpaka sasa hivi? Bado Israel hajamalizana bado na Syria bado. Bado mpaka makundi yale ambayo ni wapinzani wa Myahudi wale mpaka waondoke pale wote.
Ni kweli.
Umeona? Lakini nje hapo tunaenda kuipiga tu. Umeona? Japo tunafahamu kwamba Marekani amesema kwamba anafuatilia.
Ndio.
Unaona kauli yao izungumza, kumbe Asad aliomba nani bana? Aliomba Marekani amsaidie. Maskini ya Mungu.
Asad.
Aliomba msaada kwa Marekani.
Alafu ikawaje?
Aliomba msaada kwa balozi ya Marekani, akawa mtuma barua huko kwa Trump, akatuma barua kwa Joseph Biden kwamba naomba mnisaidie, na mkinisaidia mimi nitaacha kushirikiana na Urusi, nitaacha kushirikiana na Irani, nitaacha kusufazia makundi. Kwa aliomba msaada asaidiwe, kwamba yani kwa maana kwamba asaidiwe ili akishasaidiwa yeye ataacha kabisa usio na Urusi. Atafunga kabisa, yeye alishakataa, ataacha kabisa. Kwa aliomba msaada kwamba asipinduliwe, asiondoe madarakani. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ambaye alivyoomba msaada Trump akaja akamkashifu akamwambia hatuwezi kukusaidia, wewe pambana na hali yako kwa sababu ulichagua hayo wewe, yani wewe ulichagua hayo mapema sana. Na Barack Obama ndio aliyekulinda wewe, Barack Obama kubaki madarakani. Barack Obama alikuwa mchenzi mzembe mkubwa, lakini sasa hivi hatuwezi kukusaidia, lazima muda umeshafika, lazima uondolewe kibabe. Basi baada ya kuomba msaada, kunyima msaada huo, ndio kabisa kufanyaje? Ndio kabisa aondoke, kwa sababu mwisho wa siku nani ambaye wakumsaidia? Urusi aligoma kumsaidia. Yaani watu wote walikaa pembeni. Ndio sasa ndio uelewe ni shida. Yaani watu wote, unajua watu wengi wanaogopa sana Trump akiingia madarakani. Na kipindi hiki watu wanajiandaa mapema. Mimi nishazungumza watu sasa hivi wanajiandaa mapema. Nishazungumza kwamba tutegemee mabadiliko makubwa kabla Trump hajaingia madarakani. Viongozi wanatakiwa wanyooke sana kipindi hiki. Wanyooke, yani wanyooke. So jamaa akiingia madarakani ni majanga mengine. Umeona? Na ndio kipindi hiki ni kwamba Kilembe, hizi ishara unazoziona, hizi ishara hizi ni ishara za kwamba Trump ameshaingia madarakani. Yaani hizi ni ishara ya kwamba watu, unaona mwenyewe nani Zelensky ameenda kukutana na Trump Ufaransa. Zelensky walikuwa Zelensky, Macron na Trump Ufaransa juzi wamekutana watatu. Na Zelensky amekubali amani, amekubali mazungumzo. Lakini sio kirahisi rahisi. Wakati huo huo Macron anamuomba Trump asije akaacha kuisaidia moja kwa moja Ukraine, hata kama kuna mazungumzo ya amani, lakini 1, 2, 3 lazima Urusi akubali kuyafuata. Pasina na hapo asikubali nani Trump kuipa ushindi Urusi moja kwa moja. Jiulize Makerere, Urusi alishinda nini kumsaidia Asadi? Wakarudi nyuma. Wakakaa kimya, ikabidi kwa mwanzoni alikuwa anapeleka mifumo ya ulinzi mpakani mwa Damascus. Baadaye sasa akaona vipi akarudisha mifumo ya ulinzi kambini. Ndege za kivita zote zikarudi kambini. Urusi.